How are you? Fine, thank you very much. Leo nataka tuongelee tofauti ya alumni na watu walimaliza shule. Alumni ni nani? Alumni ni ule mtu mwenye amemaliza shule anaenda pale kuchukua results zake pale high school, his former or her former school. Akifika pale anakaribishwa na watchman vizuri, eh? Anasalimiwa kwa moyo mkunjufu, anaenda kwa secretary, secretary anamsalamia na mkono mbili. Huyu ni alumni. Secretary anamwambia hata principal ako hapa, enda umsalamie. Principal anasalamia alumni kama amesimama, anamsalamia na mkono mbili. Wanadiscuss mpaka hata alumni anakunywa chai. After hapo principal anampeleka aone staffs, sana sana walimu, anampeleka kwa staff room, anasalamia walimu, eh? Principal mpaka anafanya emergency parade, anaita kila mwanafunzi akuje kwa parade, akuje aone alumni. Alumni ni mtu amepita mtihani, akishaongelesha pale wanafunzi kidogo kidogo, anapelekwa round kuona dormitory venye ziko. Huyu ni alumni, huyu ni alumni. And then after hapo, juu ni usiku ama principal anamwambia usiende sahi because of your life, you can stay here na sisi kwanza. In fact anapelekwa kwa guest house ama analala kwa, kama principal anaishi kwa nyumba mzuri, analala na principal huko. Huyo ni alumni. Haya, mtu alimaliza shule ni nani? Mtu alimaliza shule, huyu ni mtu anafika pale kwa gate. Kwanza soja alishapewangwa notice yake kitambo, akaambiwa huyu akikuja kama hana barbed wire, kama hana barbed wire asiingie hapa. Anafika pale kwa gate anaulizwa kwanza wapi clearance. Hmm? Huyu ni mtu alimaliza shule. Anaruhusiwa aende achukue E yake huko ama D aende achukue huko kwa ofisi. Anafika kwa secretary, secretary hata hana haja na yeye, anaambia secretary, mimi ni wa class 2013. Secretary anamwambia hizo paper ni kama tulishatupa, lakini shika kitabu, angalia jina yako hapo afu tukutumie. Eh? Alafu anauliza principal yuko? Secretary anamwambia principal hayuko, wewe chukua karatasi yako utoke. Alafu huyu mtu amemaliza shule ni mtu anafika pale anauliza, anaambia principal ama anaambia secretary, "Secretary, sina mahali pa kulala, naomba nilale hapa kwa hii shule kidogo. Juu nilikuwa nasomea hapa ndio kesho nishike basi ya kurudi Nairobi." Secretary anamwambia kuna space moja pale kwa dormitory utalala nao watoto wa form 1. Hataruhusiwi kuongea na wanafunzi wengine kwa sababu huyu ni waru iliyooza, haiwezi wekwa kwa waru zingine mpya kwa gunia. That's the difference between alumni na mtu alimaliza shule.